Kuna huzuni, of course, tumekosa mtu wetu, baba, ndugu na ni uncle pia, unaona, so kuna frustration na hakuna saizi peace of course, na hata health yake anakuanga na mtu wa sugar, so hatujui na there's no peace saizi nyumbani, kila mtu ako tu stranded, hatuna any information. Polisi tumeenda, wanasema watafanya investigation, so it's very hard for us kwa wakati, so tusaidiwe tu.
Sisi hatujui kama family tumeshikwa na frustration, tumeshindwa kulala, kukula, kukunywa kwa ajili ya kukosa mtu wetu, hatujui kama amekufa ama ako hai.
Ni sauti za huzuni kutoka kwa wanafamilia wa Ali Godana Wako aliyetoweka jana jioni kwa njia isiyojulikana. Wakihutubia wanahabari, wanafamilia wamedai kuwa huenda Ali Godana ambaye ni mkurugenzi wa Wizara ya Fedha katika serikali ya gatuzi la Isiolo alibebwa na watu waliobisha kwenye lango lake, kwani alipokwenda kuwafungulia hakurudi tena.
Anaitwa Somo Godana, ni kijana mzee ule alipotea, anaitwa Ali Godana Wako. Yeye ni director wa revenue Isiolo County Government current. So jana alienda kazini vizuri, alirudi nyumbani around 3:45 jioni. Akaingia kwa nyumba akaweka simu yake kwa charging, akarudi nje. Baada ya kusali akarudi nje akaketi nje. Then after 20 to 30 minutes hivi kuna mtu akapiga alarm ya gate. Then akaenda kufungua gate yeye mwenyewe sasa around 5. Wakati alienda kufungua hiyo gate, alifungua na watu walikuwa ndani na hakurudi kwa nyumba sasa. Yeye alienda hivyo mpaka hadi wa saa hii. So hatujui alipandishwa gari kilazima ama alienda kivyake, hatujui. Lakini ile kitu tunajua ya kwamba alifungua gate na hakurudi nyumbani tena.
Okay, mimi naitwa Nasra Ali Godana, mimi ni msichana wake mkubwa, na tulipata ripoti kuwa mzee alikosekana jana jioni around 5 kutoka nyumbani. So saizi hatujui mzee ako kwa hali gani, kwa sababu mtu ni mtu mzima, ni baba watoto, na hata kama ni kudisappear, like huwezi acha vitu zako, belongings zako, lazima utakuwa umejipanga, hata kama ni kutoka unatoka. So hii kitu inaonekana ni kitu alikuwa amepangiwa all along, kwa sababu tu venye aliingia ploti na kukaa hata hajamaliza an hour, alikujiwa tu na mlango ikagongwa, yeye kwenda kufungua na hapo ndo alikosekana. So mimi ombi langu kwa serikali ni mzee tusaidiwe tu, arudi tu kwa hali na mali, hata kama ni whether is alive or dead, arudishwe tu, aletwe. Tunaomba tu tusaidiwe, ni hayo tu.
Tunaomba serikali achukue hatua thabiti iweze kupatikana hiyo mtu aliko. Sisi hatujui kama family tumeshikwa na frustration, tumeshindwa kulala, kukula, kukunywa kwa ajili ya kukosa mtu wetu, hatujui kama amekufa ama ako hai. Tunaomba serikali achukue hatua aweze kujulisha sisi kama mtu wetu hako hai ama amekufa.
Familia hii ikidai kuwa Ali Godana alikuwa amewadokezea kuwa kuna watu ambao wanamtishia maisha katika kazi anayoifanya.
Kitu ingine, kabla disappear jana, mzee alisema ya kwamba kwa kazini pale kwa kazi alisema anadreteniwa na mtu. Then ile mtu pia mzee alitaja jina, aliwataja jina kwa wazee wa familia wake, aliwataja jina. Then baada hiyo threatening. So ombi langu ni nahofia ya kwamba wale walikuja kumthreaten akaenda kusema kwa wazee, inaweza kuwa kuna uwezekano kubwa ya kwamba wawe wakuja wamchukue jana. Unanipata? Na tukapiga ripoti leo asubuhi kwa polisi, information iko kwa DCI, iko kwa OCPD, wote wanajua. Tuko na OB number, wao naye wanajua. Ombi langu kwa serikali ni hatujui kama amechukuliwa na serikali ama ni jambazi wamemchukua, lakini ako na threaten na tumeandika OB. So tunaomba serikali ya kwamba ni civil servant yao, Isiolo County Government, Ali Godana ni civil servant. So ni mtu yao ya mkono, ni mfanyikazi wa serikali. So serikali iwajibike, itupatie Ali Godana within 24 hours arudi nyumbani akiwa salama. Hiyo ndio ombi langu.
Na yeye alikuwa ameongea na wazee na wakasema ya kwamba kuna shida katika ofisi yake, kuna watu wana threatening yeye.
Na wazee wa kafla hawajachukua hiyo jambo hatua mpaka saa hizi. Hiyo mtu sisi hatujui aliko. Nilienda mpaka kwa mahali yeye anafanya kazi, ofisi yake hakuna mtu. Yeye nilitafuta chief officer yake, nilitafuta minister, wote hawapatikani. Na hawa ndio wangetujulisha ya kwamba hiyo mtu ni mtu wa kazi, hatujui wako kuchukua hatua gani. Hawa ndio wangekuwa wanatujulisha, waambie sisi family nyinyi tulieni, sisi tutatafutia nyinyi mtu wenu. Mpaka saa hizi hatupati hiyo mtu. Tunaomba serikali wachukue hatua, watutafutie mtu wetu na atujulishe ya kuwa mali yako.
Tayari familia hii imeweza kuripoti kutoweka kwake katika kituo cha polisi cha Isiolo, sawa na kuwasilisha malalamishi yao kwa waziri wa usalama Kipchumba Murkomen alipozuru gatuzi la Isiolo.
Actually hakuna mtu anaweza jua hiyo mtu alienda kwa njia gani. Tulikosa tu, na alikuwa anakaa kwa boma yake. Vile alikuja, vile alienda, hakuna mtu anajua. So kwa hivyo sisi tunaamini ya kwamba kuna watu walikuja walichukua yeye na hakuna gari tumeona, kwa sababu watu walikuwa ndani. Mtu anakuja kuchukuliwa kwa boma, mpaka saa hii hatujapata, hatujui ni nani amechukua, kama ni jambazi, kama ni serikali, hatujui ni nani amechukua, lakini tunaomba serikali achukue hatua kututafutia hiyo mtu.
Nikiripotia Kamachu TV, langu jina ni Wajumbika.